Kwa majina yangu naitwa Benjamin Luka na kwa jina la kisanii naitwa Ben Music. Kwa sasa napatikana Babati, makazi yangu ni Nakwa, ila kisanii zaidi napatikana Arusha. Ndio. Harakati za mziki nimeanza tangu niko shule, ilikuwa ni mwaka 2012, ila nilifanikiwa kuingia studio ilikuwa ni mwaka 2016 hapa hapa Babati kwa producer anaitwa Not on the Beat. Yeah. Tamaa yangu kubwa ni kufanya kazi na Alikiba, maana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Pia kuna vitendo baadhi ambavyo vinanifanya binafsi niendelee kumpenda. Yeah, Diamond pia anaweza na anafanya, lakini pia mi binafsi mapenzi yangu yako kwa Alikiba zaidi, kwa sababu ni msanii ambaye kazi zake zinanivutia mi kama role model wake yani. Iwapo Diamond atanichukua na nifanye kwenye lebo yake, nitafanya kwa sababu ni kazi, lakini itakuwa inafahamika kuwa mi na mapenzi na Alikiba zaidi. Yeah, mdada anayenivutia katika sanaa na mziki wa Bongo Flava kwangu mimi binafsi ni Nandy. Ni mdada ambaye anafanya vizuri sana na nafikiri kwa sasa yupo juu, anafanya vitu vizuri na ameshafanya kolabo kubwa za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Yeah, yuko kwenye form. Rosa Ree hapana, kwa sababu huwa hafanyi, yeye anafanya music lakini so mziki ambao binafsi mimi naupenda. Yeah, yule dada anafanya hip hop. Uwekezaji upo, japo sina nguvu kivile na bado sijapata management, lakini nimewekeza, nafanya video kali, audio nzuri, pia ni pale ninapopata support ya maproducer wa nyumbani, ya kitu kama hicho. Pia kuna mabro ambaye wananisaidia, wananipa nguvu, nafika studio, natoa video, ila ningepata management ingekuwa vizuri zaidi. Hapana, siwezi kufeli. Sio kwamba nawabagua, lakini ni kutokana na harakati ambazo wanazifanya wao zinanifanya mimi nione upande fulani ni mzuri zaidi ya upande ambao yupo huyo ambaye wao wanadai mimi nambagua. Vitu ambavyo nitakiwa uvikwepe katika sanaa music ni mahusiano, pia na maproducer waongo. Producer anapenda hela kuliko kazi. Pia nachukia sana pale unafanya kazi afu haiji kwa wakati. Yeah. Mapromota pia ni tatizo kubwa na ni vitu ambavyo binafsi navichukia na navikwepa sana katika muziki wangu binafsi, maana promoter anakupigia simu saa 8 ya usiku anakwambia sikia ngoma yako inalia. Kwa wakati huo sidhani kama kuna mtu ambaye anasikiliza kazi redioni, na kama watakuwepo ni wachache mno. Kwa hiyo bado ni vile vile ni kama kakukwamisha na hela ameshachukua ameila. Na hao wengine ambao wanapandisha watu kwenye stage unakuta anakwambia bila kunipa chochote stage leo ukanyagi. So hivyo tu. Na hawa pia ambao wanaleta wasanii wakubwa kwenye mkoa wetu, unakuta wanamleta msanii na nyinyi ni wasanii, hajawahi kutukutanisha hata siku moja na msanii mkubwa. Msanii anapanda kama mgeni, na sisi wakati huo tumepewa labda muda wa kuperform, Kwenye stage umeperform, lakini hauwezi ukabadilishana idea yoyote na msanii mkubwa ambaye amekuja, kwa sababu wao wanamficha. Mambo kama hayo yananikera sana na najaribu kuyakwepa, ila changamoto bado ipo. Ya, nimefanya shows nyingi hapa kwetu mjini Babati, Nakwa, maeneo mengi, Kiru, Posta. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba washabiki wangu wananipokea vizuri sana. Ya, show zinalipa. Unaweza ukapata kimeo cha 500,000, 600,000, 400,000. Unagawana na wenzako, unagawana na wale wenye music, wale entertainment ambao wamekusupport. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi naona kama zinalipa. Ya, hela ya mwisho kukamata kwenye mziki ilikuwa ni mwaka jana, nilishika 400,000. Na video nimetoa video kama 4, zipo kwenye akaunti yangu ya YouTube channel, ingia Ben Music, Ben Music TZ. Ya, utakuta kazi zangu pale Ben Music Manyara ya Kijani, utaniona video, na nimefanya video nzuri na kazi nzuri pia zipo humo ndani. Subscribe, like na kushare ili tupush harakati za mkoa wetu wa Manyara. Na audio, kazi zangu za audio zipo 6 na nina video 5, jumla na kazi 11, ambazo kazi 10 nimefanyia hapa hapa Babati na moja nimefanyia Arusha Noise Maker. Ya, mi napatikana Facebook, utaingia kwa jina la Benjamin Luka, utanikuta hapo. Pia napatikana Instagram Mr. Benny Music. Pia napatikana YouTube channel Benny Music Manyara ya Kijani, ni BENMUSIC Manyara ya Kijani. Utakuta kazi zangu mle. Naomba ndugu saidie kusubscribe, kushare na kucomment chochote. Da, I say katika mziki kuna watu wengi ambao wanatusapoti, wanakubali kazi zetu. Kuna braza Miayo yuko Arusha, kuna braza pia anaitwa Michael. Kuna Nick Touch on the beat, producer wa Noisemaker. Kuna DMB mwenyewe ambaye anatusupport kufanya kazi kama hizi. Pia kuna mwanangu ambaye nipo naye hapa Eda, anaweza akapata nafasi na yeye akasema chochote.
Jina la kiusanii naitwa Eda. So niko na Ben Music katika kundi moja. Ni mwanangu, niko naye kundi moja la Shine Star. Nafanya kazi bega kwa bega. So ndo kitu kama hicho. Kwa sasa na audio 5 na video 1 ambayo nimefanyikia hapa hapa Babati. Moja inaitwa Uniwezi ambayo nimefanya na huyu huyu Ben Music. Ya pili nimefanya hip hop ambako niko mwenyewe. Ya tatu inaitwa Mimi na We ambako naye niko mwenyewe. Ya nne nimefanya na wanangu wawili Kedi Juni na Kenzo Cyrax, naitwa Kaa Kimya. Ya tano inaitwa Nyonga, nimefanya na Man Biz na Dogo White. Napatikana hapa hapa Babati. Kwa mwanangu yeyote anayetaka kazi na mimi, napatikana kwa namba za simu kama hizi zifuatazo. Ni 06 82 44 05 49.
Namba zangu hizo za simu. So kwa yeyote yule anayetaka kufanya kazi na mimi anaweza nicheki kwa hapo. Sichagui mziki ni aina gani, bongo flava au hip hop au raga dance, yote nafanya. So kwa yeyote yule nampa big up, kwa bega kwa bega kufanya kazi.